Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari za kila siku, ikiwa leo ni Ijumaa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024, ikiwa ni juma la kwanza la Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya 21 hadi aya ya 28, na Injili kutoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya 20 hadi aya ya 26. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyowaambia, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakuambia, utoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Karibuni tusikilize tafakari. Wapendwa taifa la Mungu, tukiwa tunaendelea na tafakari katika kipindi cha Kwaresma, ambapo tunatafakari zaidi juu ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo ndugu zangu, nawaalika tutafakari pamoja ujumbe unaosema ubaya wa hasira katika maisha yetu sisi tulio wafuasi wake Yesu Kristo. Wapendwa, mwanzoni mwa sehemu hii ya Injili Yesu anaanza kwa kusema, maana anawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Pengine maneno haya yaliwashangaza sana waliokuwa wakimsikiliza Kristo, kwa sababu waandishi na Mafarisayo walitambulika kama viongozi wa dini ya Kiyahudi na pia walikuwa wameshika sana sheria zao. Hivyo Kristo alikuwa anahimiza kuwa haki ya kweli sio tu kutii sheria, bali pia kuangalia hali ya ndani ya mioyo yetu. Wapendwa, Yesu Kristo anaendelea kuwafundisha juu ya hasira na uharibifu wake. Kristo anasema kuwa mmesikia kutoka kale kwamba msiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Lakini Yesu akawaambia, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Wapendwa, tutambue kuwa hasira kwa wenyewe sio lazima iwe dhambi au kitu kibaya. Wapendwa, mwanafalsafa Aristotle anasema kila mmoja anaweza kuwa na hasira, ila anaendelea kusema kuwa uwe na hasira kwa mtu sahihi, kwa muda sahihi, kwa lengo sahihi na kwa njia sahihi. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza kuwa na hasira kutokana na watu kukosewa haki zao, na pia hasira kwa mtu anayefanya makosa. Ndiyo maana Kristo anaonya juu ya hasira inayosababisha au kupelekea chuki, madhara, uharibifu au uvunjifu wa amani kati ya watu wa Mungu. Na Kristo anatupa mfano wa mtu anayepeleka sadaka madhabahuni, na anatuambia nasi pia kuwa tukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, acha sadaka yako, kisha uende ukapatane na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka. Hili fundisho linatoa ujumbe juu ya umuhimu wa msamaha na upatanisho, na linatukumbusha kuwa mahusiano yetu na Mungu yanategemeana sana na mahusiano yetu sisi kwa sisi. Ndiyo maana Mtume Yohane katika waraka wake wa kwanza sura ya 4 aya 20 hadi aya 21 anatuambia kuwa hatuwezi mpenda Mungu kama hatuwapendi ndugu zetu Tunaoishi nao. Hivyo kusali kwetu na ibada zetu zitakuwa hazina maana kama tumebeba visasi na hasira kwa ndugu zetu. Kristo anaendelea kutueleza madhara ya kutatua chuki na hasira zetu, kwani husababisha matatizo makubwa zaidi, kwani huharibu mahusiano yetu na kusababisha utengano. Pia hasira husababisha watu kufungwa katika vifungo vya chuki, uchungu, visasi na hatimaye hutuondolea amani na furaha. Wapendwa katika Kristo, ni kwa namna gani tunaweza kutumia mafundisho haya ya Kristo katika maisha yetu ya kila siku? Basi kuna mambo matatu. Mosi, ni lazima tuchunguze mioyo yetu kwa unyenyekevu, tujitafakari kuona kama kuna chembe yoyote ya hasira au chuki mioyoni mwetu, na kama zipo tuchukue hatua mara moja kutafuta upatanisho, aidha kwa kuomba msamaha au kutoa msamaha. Jambo la pili, ni lazima tujijengee hali ya kusamehe, tukikumbuka kuwa Yesu Kristo alitufundisha kuwasamehe wale waliotukosea kama sisi Mungu anavyotusamehe pamoja na madhaifu yetu ya kila siku. Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 12. Msamaha sio rahisi, lakini ni muhimu kwa ajili ya kujiponya wenyewe na kurudisha mahusiano yetu. Kwani kwa kufanya hivyo tunaakisi huruma na neema ambazo Mungu anatukirimia bila kipimo. Na mwisho, tukumbuke kuwa kuishinda hasira si kitu rahisi, hivyo tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itatusaidia kukuza fadhila za uvumilivu na unyenyekevu, na kwa kufanya hivyo tutaona nguvu ya Mungu ambayo itatubadilisha mitazamo yetu ya zamani na kuvaa mitazamo mipya kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 9 hadi aya ya 10. Tutavua utu wa kale na kuvaa utu mpya ambao utatuongoza katika Injili ya upendo ambayo itatuweka mbali na hasira na chuki kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, niliyowaletea tafakari hii ni mimi Fratel Corneli Andrea Mbuna wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu katika seminari ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.